Binti Jasiri huwa tunamzungumzia binti mwenye umri wa chini ya miaka 13. Binti huyo anaishi katika kijiji cha Mfalme Ngariba. Mfalme Ngariba alikuwa anaishi kimabavu katika kijiji hiko cha Mvumoni. Mfalme huyo alikuwa anawafanyia tohara wasichana na wavulana kilazima, kitu ambacho mamlaka husika wanapinga swala hilo. Ukeketaji huo upelekea wanakijiji kupoteza maisha.
Hao wamekuja katika kijiji hichi, wamekuja kwa ngariba mkuu wa kijiji hichi. Nia na madhumuni yao ni kujifunza ungariba ili waje kuwa mangariba wa baadaye.
Inawezekana. Mimi nimekuelewa ndugu yangu.
Basi ndio hivyo bwana.
Au vipi?
Haya, shukrani. Haya.
Ah, Bichikele.
Oh, karibu binti yangu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba. Habari za nyumbani?
Nzuri. Bichikele, huu mguu ni wa kwako, ni heri tu nimekukuta.
Ndiyo.
Kuna habari nazisikia hapa kijijini.
Habari gani hizo?
Ina maana hata wewe Bichikele usijui? Ni hizi habari za kumuingiza jando mtoto wako binti Jasiri.
Wewe kakwambia nani hizo habari?
Hapana, Bichikele, usinifikirie vibaya. Nilichokuja kuuliza kwa sababu nina maana. Sio kwa nia mbaya wala nina sababu. Kwa sababu mimi ni mwali wako. Hujaniambia mapema ili mradi nikae chini na mdogo wangu niweze kumpa mafunzo madogo madogo. Kwa kuwa mimi wewe ndo somo yangu, au nimekosea Bichikele?
Hujakosea. Lakini hii ni siri. Hii siri usimwambie mtu yoyote.
Sawa, simwambie mtu yoyote bibi yangu.
Yaani simwambie mtu. Wana kijiji nitawaambia shughuli kishafika ndio nitakapowaambia. Lakini sisikie kwa mtu yoyote, sawa?
Sawa, usijali. Sitomwambia mtu yoyote. Na unajua kabisa kwamba siku zote mwali hawezi kumkiuka somo yake. Sawa Bichikele, mimi sio mkaaji sana. Nifanye tu niende sije kakuchelewesha kusuka ukili wako akasema Chiku kaja kanichelewesha bure, wala mimi ni wahi tu kwenda.
Haya. Umependeza. Kama ya malaika.
Bichikele wewe.
Jasiri rafiki yangu, siku hizi sikuoni, nyumbani huonekani, pia mtaani sikuoni, kulikoni?
Zai, yaani mwenzio tangia nilivyokuwa mama amenikataza nisiende sehemu yoyote.
Na maana wewe tayari?
Ndio.
Tuachane na shoga yangu. Jana usiku nilimsikia bibi na mama wakiongea kuhusu swala zima la ukeketaji. Tena wakiongea kwa siri.
Ukeketaji?
Ndio.
Hivi ukeketaji ndio nini?
Sijui kwa kweli. Na hii ngoja nikamuulize Dachiku, maana yake yule ni mtu mzima. Na sisi tutakuwa anajua kila kitu.
Sawa.
Tunaweza kuongozana?
Mimi siwezi nikatoka. Maana mama amenikataza nisiende sehemu yoyote zaidi ya hapa nyumbani.
Shikamoo bibi.
Marhaba, nyumbani hawajambo?
Hawajambo.
Mwanangu, nilichokuitia hapa ni kutaka kukupa wasia. Wasia huu, kaka zako wote kila mmoja ashakuwa na mji wake, bado wewe. Na wewe nataka nikupe urisi wa hii amali niliyokuwa nayo, kwa sababu mimi hii nimerisi.
Imeanza mababu, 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 mababu mpaka nikafikia mimi. Kwa hiyo na mimi nikuachie urithi wewe mwanangu. Usikubali kuja kuupoteza hazina hii nitakayokuachia, na uweze kukubaliana nayo kuitekeleza kama ninavyoitekeleza mimi. Hao vijana wako wapi?
Hawapo huko.
Hebu kanitie kwanza.